Namna wabunge wengi ambavyo wanazungumza kwamba Rais Samia anastahili pongezi kwa namna yoyote ile. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwatoe hofu wabunge waliomo humu ndani, lakini na umma wa Tanzania. Umma wa Tanzania unatambua jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya ndani ya nchi yetu. Kila mwananchi mwenye akili timamu anampongeza rais kwa sababu amefanya mambo makubwa ambayo hayaelezeki. Tukianza kuyaeleza hapa hatuwezi kumaliza leo, lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais anastahili pongezi kwa namna yoyote ile na mwananchi yoyote ile, ili mradi ni Mtanzania. Mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais ni makubwa sana. Kwanza, jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais ametufundisha kwamba uongozi sio kelele, ni vitendo. Hili tumeliona kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, Rais ametufundisha kwamba kumbe Watanzania tunaweza kuishi kama ndugu bila kujali itikadi za vyama vyetu wala dini zetu. Ili jambo hili Mheshimiwa Rais ametufundisha kwa vitendo, tumeona na lazima tuseme. Watanzania, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini hatumnyongi, tutasema ukweli. Mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais yanastahili pongezi. Ukisoma Biblia, uko wakati wanafunzi wa Yohana walimtuma wanafunzi, Yohana aliwatuma wanafunzi wake alipokuwa gerezani, akawatuma waende wakamuulize Yesu baada ya kuona mambo makubwa ambayo Yesu anayafanya. Akawaambia, nendeni mkamuulize Yesu kwamba wewe ndiye au tusubiri ajaye. Yesu hakuwa na maneno mengi ya kuambia wanafunzi wa Yohana. Alichowajibu akawaambia, vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Hayo yalikuwa ni majibu tosha ya Yesu kuwajibu wanafunzi wa Yohana, na wanafunzi wa Yohana wakajua huyu ndiye. Ukweli ni kwamba mambo ambayo tunaendelea kuyaona, tunaona wazi kabisa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anastahili kuendelea kutuongoza ndani ya nchi yetu. Kwanza, jambo la pili, amelinda heshima ya wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, nyinyi nyote ni mashahidi. Sisi wanawake 19 tumeitwa majina mabaya mpaka tukaitwa COVID. Lakini rais siku aliposimama kwenye sherehe ya wanawake siku ya Machi 8, 2023 alikanusha akasema wazi kwamba COVID ni ugonjwa. Lakini sisi tumeitwa majina haya. Lakini kwa kuonyesha uzalendo na kulinda heshima ya mwanamke, rais ameweza kulinda heshima yetu sisi wanawake. Tuna sababu ya kumpa pongezi. Lakini niseme wazi kabisa, mimi kuna wakati naona CCM waliwahi kwenda kutangaza kwamba jina liwe moja. Kama ni mziki ulianzwa na wanawake wa upinzani siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walisimama wao wenyewe wakiwa na akili timamu na wakatoa tuzo ya uongozi bora kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ilikuwa inaudhihirishia umma kwamba rais sio wa mchezo mchezo, ana uwezo mkubwa wa kuongoza. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wakati ni lazima tuseme ukweli bila kumung'unya maneno. Tusifike mahali tukajitoa ufahamu. Inapofikia masuala ya uchaguzi tuongee ukweli, maana Biblia inasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni lazima tuseme ukweli bila kuogopa jamii inasemaje. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tumtie moyo rais. Kazi anazozifanya zinaonwa na umma wa Watanzania. Amejitahidi kwa kadri awezavyo kuhakikisha anayagusa makundi mbalimbali. Amehakikisha kwa kadri awezavyo kuhakikisha anawagusa wanawake, vijana, walemavu, wazee na watu wa aina zote. Ni lazima tufike mahali tuuseme ukweli, maana ukweli humfanya mtu kuwa huru. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa pia Waziri Mkuu. Amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha pia nchi inakaa kwenye utulivu. Tusiposema haya tutakuwa hatujamtendea haki, tumpe maua yake. Amekuwa akituthamini pasipo kujali tofauti za vyama vyetu. Ametuunganisha na yeye anastahili pongezi kwa namna yoyote ile. Lakini jambo la tatu ni kupongeze Mheshimiwa Waziri Mchengerwa pamoja na timu yako. Wizara ya TAMISEMI imetulia sasa. Huko kwenye maeneo yetu kumetulia. Kazi mnayoifanya sio ya kitoto, inaonekana. Mnastahili pongezi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia na mimi nitumie nafasi hii kumpongeza mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Chongolo. Ametuunganisha Wanasongwe bila kujali tofauti za vyama vyetu.
Tunasimama mahali popote na tunasema kwa sababu ametubeba na kutufanya kuwa watoto wa mama mmoja. Anastahili pongezi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende moja kwa moja kwenye mambo ya msingi. Pamoja na pongezi nilizozitoa, haimaanishi kwamba rais amekamilika kwenye kila sekta. Kuna maeneo bado mambo hayajakamilika, ni lazima tuombe serikali iweze kuyafanya tena. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie kwenye swala la hospitali iliyoko kata ya Itumba wilaya ya Ileje, hospitali ya wilaya. Kwenye hospitali hii nimesema na nitasema tena, niombe serikali. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, tunaomba utusaidie kwenye hospitali hii ya wilaya ya Ileje kujenga fence ambayo itatenganisha makazi ya watu na eneo la hospitali, kwa sababu jambo hili kwanza ni hatari. Hospitali haina fence, anaweza kuingia hata kichaa akafanya uharibifu hata kwa wagonjwa. Tuombe muone umuhimu wa kujenga fence kwenye hospitali ya wilaya ya Ileje ili kutengeneza mazingira yawe safi na salama na kutenganisha maeneo ya hospitali na maeneo ya wananchi. Hii inaweza ikatusaidia. Lakini jambo la pili, naomba mjenge kichomea taka kinachoendana na hadhi ya hospitali ya wilaya ndani ya hospitali yetu ya wilaya ya Ileje. Kichomea taka kilichopo kilijengwa wakati hospitali ikiwa kituo cha afya, lakini sasa hospitali imepandishwa hadhi na kuwa hospitali ya wilaya. Kichomea taka kilichopo hakikizi mahitaji. Tuombe muweze kujenga kichomea taka ambacho kitaendana na hadhi ya hospitali ya wilaya kwenye eneo hili ili kuepusha changamoto za kiafya kwa watumishi wa hospitali, wagonjwa, lakini na wananchi waliozunguka hospitali hii. Hii itatusaidia sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa ninaomba, sisi pia tuna changamoto kwenye eneo la TARURA, kwenye eneo la madaraja. Jambo la kwanza, daraja la kwanza ni daraja ambalo linapita katika mto Mafumbo. Daraja hili linaunganisha kata mbili, kata ya Mlale na kata ya Ndola, kwa maana ya kijiji cha Ibezia na kijiji cha Mlale. Niombe Mheshimiwa Waziri, daraja hili liweze kujengwa ili wananchi wetu waweze kunufaika, kwa sababu mwisho wa siku wananchi wanatumia umbali mrefu kutafuta njia, wakati daraja hili likijengwa kwanza litarahisisha mawasiliano. Lakini jambo la tatu, kuna daraja ambalo linapita katika mto Isenga. Daraja hili linaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Mbozi kwa maana ya kijiji cha Namwangwa, lakini na wilaya ya Ileje kwa maana ya kijiji cha Ilanga. Daraja hili limekatika, limebomoka zaidi ya miaka 10 iliyopita, na kwa bahati mbaya limeweza kupoteza maisha zaidi ya wananchi watatu wamekufa pale kutokana na changamoto inayokuwepo kipindi cha mvua. Tuombe Mheshimiwa Waziri, daraja hili liweze kuchukuliwa kwa uzito wake, lijengwe na mwisho wa siku tunusuru hatari ambazo zinatokea kwa wananchi wetu, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha. Lakini jambo la tatu, iko shule ambayo inaitwa shule ya msingi Ilanga.
Mheshimiwa, malizia, malizia, malizia.
Shule sawa mheshimiwa, nashukuru. Inaitwa shule ya msingi Ilanga. Shule hii ipo katika kata ya Mlale. Imezuliwa mwaka huu, yakabaki madarasa matatu tu. Hayo madarasa wanasoma wanafunzi kuanzia awali mpaka darasa la 7, madarasa matatu. Wananchi wamejitahidi kadri wawezavyo, wamechimba msingi, wamekusanya mawe, wameweka mchanga pale. Hebu tuombe serikali mtusaidie kwenye hili. Shule hii angalieni, ikiwezekana kama mna mfuko wa dharura, nendeni pelekeni pale shule hii iweze kujengwa, kwa sababu mwisho wa siku madarasa matatu kutumika na wanafunzi kutoka awali mpaka darasa la 7 ni hatari. Tunadhoofisha masuala ya ufaulu kwa wanafunzi wetu. Tuone serikali ichukulieni jambo hili kwa uzito, na wananchi hawa waweze kujengewa majengo na wanafunzi waendelee kusoma kama ilivyo ada.
Asante,
Mungu awabariki sana, nashukuru.
asante.